Wenzetu kule Kenya wanalipwa kwa dola. Wewe kama mshahara mdogo, nenda kakae nyumbani kwako na familia yako, ishi maisha. Sikafanya biashara zingine, sikajiajiri wewe mwenyewe basi. Kama hizo fedha zinapatikana kiurahisi rahisi, kafanya kazi zingine. Ajabu unakuta yani unang'ang'ania huo ubunge, yani unang'ang'ania, hutaki hata kutoka kwenye hicho kiti yani. Uko tayari kuroga, yani uko tayari kwa njia yoyote ile, cheo kisiniponyoke. Alafu mshahara mdogo. Haya hamjasema mshahara wenu. Haya, kama aliyotamka Mbowe milioni 13 ni ndogo, bado mnataka kuongezwa. Nyie watu mtakuja kutaka mpaka figo na firigisi zetu nyie. Yaani kwa hapo sasa mtakuja kutaka yani na figo na firigisi zikiisha hizi hela sasa. Hamuangalii hata watu ambao mnawatoza hizo hela, ila hamuangalii hata vyanzo. Angalieni mlivyowalimbikizia makodi, angalieni sijui mlivyowalimbikizia matozo, lakini bado na mshahara hautoshi. Huo mshahara utatoka wapi? Nyie mtakuja mtuwekee mpaka tozo za kutoza pumzi zetu, kwamba sasa mpaka pumzi mtufungie kadude hapa, kwamba ukipumua mara tatu unalipia. Mpaka vitaisha vyote vya kuweka tozo, mtakuja kutuwekea tozo kwenye pumzi.
Kwenye upande kuna manunguniko kwa wabunge. Masilahi ya wabunge, mheshimiwa, kweli yako kidogo sana. Na mimi wakati bado sijaingia humu nilikuwa nafikiria kwamba kuna posho za kutosha. Nimeangalia mabunge mengine Afrika Kusini pamoja na Kenya na mabunge mengine wanalipa kwa dola. Tusiwaogope wananchi, lazima tuwe wa kweli, tuwaambieni wananchi huku kwenye ubunge hakuna kitu. Tumekuwa tukitukana kwenye mitandao, Mheshimiwa Waziri, na mimi hii kazi niliiomba kabisa kwa roho yangu moja, na mimi nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Pesa inayolipwa posho hapa haitoshi, mishahara haitoshi. Mimi ninayeishi na wananchi hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hilo serikali iliangalie upya ili na sisi tufanane na mabunge mengine. Pia ninaujua utapeli wa kila aina, lakini sitaki niwe tapeli kwa wananchi. Wananchi wajue kwamba wana mbunge mwenye hela, kumbe hakuna kila kitu.
Mkitaka kujilinganisha, basi hata sisi wananchi tukitaka na sisi tujilinganishe kwamba mbona Kenya wenzetu wameandamana kule, wameandamana, wameenda wamechoma bunge, wameenda mpaka Ikulu, na sisi tuanze hivyo. Kwa sababu unajua ukiwa kiongozi bwana unatangulia mbele na wengine wakufuate. Yaani matendo yako pia na maisha yako, wewe si kioo cha jamii. Na sisi wananchi tuanze kusema, tuanze kuhamasishana. Nyie mnahamasishana kuongezana mishahara, si tuhamasishane na sisi kwamba tuandamane, tukapinge bajeti na tupinge hayo maneno yenu, na sisi tuje tupinge hayo.
Miongoni mwa mambo ambayo Mbowe alizungumza na wananchi wa Babati ni pamoja na suala la mishahara ya waheshimiwa wabunge, ambapo Mbowe alikiri kwamba yeye pamoja na Mheshimiwa Lema wakiwa bado ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa wakipokea mishahara ya shilingi milioni 13 kwa mwezi, lakini sasa anasema wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameongezewa mishahara kutoka milioni 13 kwa mwezi mpaka kufikia milioni 18 kwa mwezi. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeamua kutoa ufafanuzi kuhusiana na suala hilo. Taarifa kwa umma. Jana Ijumaa tarehe 22 Machi 2024 alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara mjini Babati mkoani Manyara na kisha video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amedai kwamba mishahara ya waheshimiwa wabunge imeongezwa mwaka 2023 kutoka shilingi milioni 13 hadi shilingi milioni 18 kwa mwezi. Tunapenda kujulisha umma kwamba madai hayo ni uzushi na upotoshaji kwa kuwa hakuna mbunge aliyeongezewa mshahara kama alivyodai. Hivyo tunapenda kuwashauri na kuwasihi wananchi kupuuza madai hayo ambayo lengo lake ni kuleta taharuki pamoja na kuwagombanisha wananchi na wawakilishi wao.
Haya, na kama mnatamani sasa ili mfanane na mabunge ya Kenya, mutamani na vurugu zilizoko Kenya. Na sisi wananchi ndio tuseme hivi. Wenzetu kule Kenya wameandamana tu, vurugu kubwa, wameenda bungeni, wamechoma vitu mle, wamechoma bunge, na sisi wananchi tuandamane. Tuanze kujifananisha na sisi hivyo. Kwamba wenzetu Kenya wameandamana, wamechoma bunge, wameenda kukaa kwenye viti vya spika mle, wamezunguka zunguka, wamevijaribu wenzetu, wameenda kule, wamevijaribu, wamezunguka zunguka kwamba da, humu ndo wanamojipangiaga watu, wanamojipangiaga mishahara watu ndo humu da. Kwa hiyo na sisi hapa tujipangie. Kwa nini msitamani na hivyo? Na sisi tuanze kuhamasishana huko. Kama nyie mnapohamasishana bungeni kwamba mshahara mdogo, Kwa sababu Kenya wanalipwa kwa dola. Na sisi hivyo hivyo tuhamasishane kwamba jamani, wenzetu Kenya wameandamana, na sisi tuandamane, tuende bungeni tukachome bunge, tuingie mle bungeni na sisi tuzunguke kama Wakenya vile wanavyofanya. Na sisi tuanze kutamani hivyo. Uwezo wa kujiongezea mnao wenyewe. Lini mmewahi tuomba sisi wananchi tuwapangie mishahara wa bunge? Mishahara ya wabunge kwani inapangwa na wananchi? Lini sisi tulipanga mishahara ya wabunge? Lini? Lini sisi tulipanga posho zenu? Lini? Tulikubaliana wapi kwamba tuwape na magari ya kutembelea? Yaani bosi mwenyewe yeye anapekua kwa miguu na vitenge vimechanika, yani yeye yuko peku peku peku, anapakua tu na mandala yake, anapakua livumbi, anapakua livumbi, alafu bosi, yani mfanyakazi sasa ambao ndo wabunge tunawaita waheshimiwa. Haijatosha hapo, tunawapa ma V8, sio tunawapa, mnajipa ma V8 wenyewe. Sisi huku hata kamshahara basi bora hata nchi za wenzetu mabosi kuna kidogo ambacho wanakuwa wanakipata. Wananchi kuna percent ambayo anakuwa anaipata. Yaani wewe kuwa tu mzaliwa wa Tanzania wanalipwa. Na sisi ilitakiwa tu tunalipwa, tusiwaogope bwana. Inatakiwa muwe mnatulipa afu msiwe mnaangalia tu wale, oh, Kenya wenzetu huko wanalipwa kwa dola, wabunge wenzetu wanalipwa kwa dola, tusiwaogope. Wakawa wanajua mbunge wao na maisha mazuri. Unaona, au kuja kutuomba maisha mazuri, ulikuja kutuomba ridhaa ya kutuwakilisha bungeni. Mbowe alichongea Mbowe sio kwamba alikosea. Kwa sababu kama alisema kwamba walikuwa wanapokea milioni 13 enzi hizo, walikuwa wanapokea milioni 13. Okay, tufanye kwamba hiyo milioni 18 aliyosema ni uongo. Tufanye hiyo ni uongo na posho alizotaja ni uongo. Sasa tufanye labda iko pale pale haijaongezeka, ni milioni 13 kwa mwezi. Kwa hiyo milioni 13 ni ndogo. Yaani milioni 13 haitoshi. Aisee, nyie watu mna roho mbaya, mna roho mbaya, ni watu ambao hamna hata chembe ya huruma. Milioni 13. Hebu mfikirie huyo mwananchi wako ambaye unasema kwamba haumdanganyi, yeye anapata shilingi ngapi kwa mwezi? Mfikirie huyo mwananchi wako ambaye hivyo ulitumwa bungeni kwenda kutetea maslahi yako, kwenda kutetea maslahi ya wananchi. Ulitumwa bungeni kwenda kutafuta unafuu wa maisha wa wananchi au kutafuta unafuu wa tumbo lako na watoto wako? Yaani milioni 13 ni ndogo, posho haitoshi, yaani mnapewa na magari, wakati huo hata mafuta mnajaziwa, ni ndogo, haitoshi. Tuko huku mtaani watu ambao tunapambana na umachinga wa kuuza chai, unapambana uitafute shilingi 2000. Mimi mwananchi ndo ambaye nalipa kodi ili ulipwe wewe mshahara, lakini unasema haitoshi. Tusiwaogope wananchi. Mmeanza lini kutuogopa? Mnaanza lini kutuogopa? Yaani lini tumeanza kuwatisha sisi nyie? Lini tumeanza kuwatisha? Lini tunatisha? Hiyo nidhamu ya uoga ya kutuogopa wananchi mmeanza, yaani mwanze lini? Yaani kuna mijitu ni mikatili mpaka ufikirie. Hivi huyu mtu anachokifanya anajielewa kweli? Mlipo milioni 13 kwa kazi gani? Kwa kazi ipi? Yaani kubwa zaidi ipi? Mwalimu ambaye anashinda asubuhi mpaka jioni na watoto, anashinda asubuhi, mshahara wake wenyewe haujafika hata milioni. Yaani haujafika hata milioni moja, hata milioni. Wewe mwenzetu una milioni 13 kwa ajili ya kupiga meza tu hivi na kusema naunga mkono hoja. Una milioni 13. Tufanye ni milioni 13 kweli kabisa, milioni 13. Kwa sababu ukiangalia hapo taarifa inatolewa, wamekanusha kauli za Mbowe, lakini hawajasema kwamba sasa wanapokea shingapi. Kama kipindi kile ilikuwa milioni 13, lakini kwa sasa ni shingapi? Hawajasema. Hawajaongea. Yani iko kwenye mabano, wananchi hatutakiwi kujua, sijui hatutakiwi kujua. Yaani mabosi, yani maisha mengine magumu. Yaani bosi hatakiwi kujua mshahara wa mfanyakazi wake. Ukimwangalia sasa mtu mwenyewe ambaye sasa eti ndo mfanyakazi, ukimwangalia na huyu ambaye ndo bosi analipa mshahara. Kwani na huruma, kwani na ubinadamu, kwani na ubinadamu. Mlitumwa bungeni kwa wawakilishi wetu, sio kwa mabosi. Kama unatafuta maisha, kama umechoka, kama mshahara mdogo, si nenda kwako. Kuna wengine, yaani unashangaa hilo lojitu linasema mshahara mdogo haututosha, alafu unashangaa anakuja anagombea tena. Yaani anang'ang'ania huyo, yani anatafuta kwa namna yoyote asitoke kwenye hicho kiti. Unaenda kuloga na kwa bibi, unaenda na kwa mganga wa kienyeji, uko yani uko tayari kufanya chochote, yani alimada mwito, yani huo ubunge, yani uulinde, yani Usiachane nao. Kama mshahara mdogo, si nenda nyumbani kwako brother. Eti bro, nenda nyumbani bro. Mshahara mdogo, posho haitoshi, nenda kwako. Na sisi tunatamani tubadilishane, yana wananchi, na sisi tuje bungeni. Na sisi tukaepo bungeni, tukae bungeni na sisi wenyewe tupewe hiyo mishahara. Tunatamani kama mishahara midogo tubadilishane, na nyinyi mje kuuza chai huku. Na nyinyi mje mfanye kazi, mje kubeba zege na nyinyi tunatamani tubadilishane. Mishahara midogo. Tunatamani tubadilishane bwana. Oh, wenzetu Kenya, sijui South Africa wanalipwa kwa dola. Sasa msifananishe hivyo tu. Mkitaka mjifananishe na watu ambao wanalipwa kwa dola huko, sijui wanaoishi kwa madola. Hata sisi wenyewe wananchi tunatamani na sisi wenyewe tungekuwa tunalipwa mishahara. Kwa sababu ukianza kusema hata wenzetu huko na sisi tutaanza, unajua wenzetu huko Marekani, Australia, wenzetu huko wanaishi, alafu mwananchi mwisho wa mwezi kuna hela nayo ipokea bwana. Kuna hela ambayo anapokea, yani hongera kwa kuzaliwa Marekani. Yani kuna wako kaposho wenzetu wanapewa na serikali. Unalipwa wewe unakaa tu nyumbani, wewe kuna kamilioni na ujinga huko, yani milioni na chenji chenji zinaingia. Sababu kwenye mataifa ya wenzetu huko wanalipwa wananchi, wanapewa fedha, wanalipwa. Mnaonaje na sisi tusiwaogope sasa, na sisi tusiwaogope nyinyi wabunge, tusiwaogope viongozi, tusiwaogope sijui mnaojiita wenye serikali. Na sisi bwana tunaomba na sisi tuwe tunalipwa kama wenzetu, kama nchi za wenzetu huko Ulaya wanalipwa. Wananchi wanalipwa hata kwa kukaa tu, afanye kazi mtu, sio lazima aende kazini. Mtu afanye kazi lakini analipwa. Na sisi tunataka tulipwe. Mkianza kujifananisha na wale kule, haya na sisi tujifananishe, kwa sababu hata hivyo maamuzi mnayo wenyewe. Yaani ulikuja kuomba kula, kwa hiyo ulikuwa na njaa sana, yani ulikuwa na njaa sana, ulikuwa unataka kwenda kula kule. Kwa kazi gani ambayo unaifanya? Yaani kwa kazi gani ambayo mnaifanya? Kupiga meza? Kazi ngumu ipi ya kupiga meza? Yaani ipi kazi ngumu? Wala hata Mpina tunavyoona anatuwakilisha kama Mpina pale angelikuwa anaongea, tunaiona hata kazi yake. Lakini tunajua mtu kabisa mzalendo kabisa kabisa hawezi akaangalia maslahi yake. Hawezi akatanguliza mbele maslahi yake. Hawezi akajitanguliza yeye mbele. Ni kwa sababu anakuwa anaumia anapokuwa anaona wananchi huku hawaishi sawa na yeye anavyoishi. Anakuwa anatafuta usawa kwa wote. Lakini da, mshahara mdogo hautoshi. Posho zenyewe wananchi watakuwa, yaani mimi sitaki kuwa tapeli, wananchi wangu wanione na ni kama mbunge wao tajiri. Kwani tumekuambia tunataka kukuona wewe tajiri? Tumesema hapa tunataka kuona wabunge matajiri. Mtu ambaye sio mzalendo huwezi ukaridhika. Hata tukikwambia kwa mshahara uwe milioni 50, milioni 100, huwezi, bado hauwezi kukutosha. Yaani bado hautaweza kukutosha. Milioni 13 ndogo. Na walimu wajepo bungeni basi jamani, wapate hiyo. Tena si wengine tunaweza tukajipunguzia, hata kujipunguzia kwamba tusilipo hata hiyo milioni 10 na ngapi, yani walau hata ikiwa milioni mbili mbili walau. Yaani hata 5, hata 2, yani sawa, yani we. Kuna mwalimu, kuna polisi, mshahara wa chini, kima cha chini shilingi ngapi? Hata milioni unakuta haifiki. Milioni 13 ndogo. Kazi gani kubwa jamani huko bungeni? Mwage mnatujulisha kama kuna kazi nyingine nyuma ya pazia nje la kuwakilisha wananchi. Mwage mnatujulisha ni kazi gani yani iliyo kubwa zaidi? Kupiga meza tu pwa pwa pwa. Wewe mimi naweza hata kama naumwa we. Na yani unaiweza. Yaani kazi ngumu hapo ni ipi? Wapewa gari ya bure, unapewa posho laki kadhaa kwa siku. Hata ukienda usipoongea chochote kikubwa, tumeenda pale umesaini umeingia humo, basi kuna kaposho ka kutosha. Mnazielewa changamoto zetu huku sisi? Wewe unasema kwamba sijui unawadanganya wananchi wako huko kwamba wanaishi maisha ya kitajiri. Wananchi wako unajua wanaishi maisha gani? Umepita nyumba kwa nyumba, unajua wanaishi maisha gani? Vilio vyote hivi vya wananchi hamvioni. Havionekani vilio vyote hivi. Ila mnayaona matumbo yenu tu kwamba bado hayajashiba. Kero zote hizi ambazo tunakuwa tunalalamikia hamzioni. Mimi nasema hivi, imekuwa ni kama manyonya damu, kama majini. Yaani mnatukwangua, yani tu 200 200, yani kila kadogo ambako tunako kapata tunataka kaishie kwenu. Kila kadogo tunako kapata kaishie kwenu. Mimi sema upo wakati Mungu atakuja kuleta ukombozi katika nchi hii.
Ukiangalia wazalendo kabisa, wazalendo wenye uchungu na taifa lao, wanakuwa wanafikiria kuleta ufumbuzi wa matatizo ya wananchi, lakini nyie mnafikiria kuleta ufumbuzi wa maisha yenu na watoto wenu tu. Yaani kakundi fulani mjinufaishe, kakundi fulani tu mjinufaishe nyie tu. Ukiangalia Magu ameingia madarakani, mtu wa watu anajipunguzia mshahara, sio anajiongezea, anajipunguzia mshahara, hajiongezei. Lakini wenzetu hawa du, ukiona kazi ya ubunge ngumu, ukiona mshahara mdogo, katafute kazi nyingine ya kufanya. Na uko kutuogopa, hamjawahi tuogopa. Mungu ametuumba wakarimu, wanyenyekevu wa Tanzania. Ametuumba na busara zetu, wapole. Kwa hiyo mkiongea chochote, mkijipangia chochote, si tupo tunamngojaga tu Bwana, sisi tupo tuna shida zetu, tunaendelea. Lini mmeanza kutuogopa? Tusiogope wananchi. Wewe. Na sisi tuweze kusema tusiogope wabunge. Sasa wananchi tuanze kuhamasishana hapa. Kisha tuchukulie hatua muda mrefu sana. Tusiogope waheshimiwa, jamani tuandamane. Kwa sababu wenzetu Kenya wameandamana, sababu sijui wenzetu South Africa wanafanya hivi, na sisi tuanze kufanya hivyo. Usijifananishe. Hamna hiyo kazi. Tunaweza tukasema hata angalau wenzetu huko tunaona na maendeleo wanayoyafanya. Huwezi ukajifananisha wewe na South Africa. Huwezi ukajifananisha wewe na wa Kenya. Huwezi. Hata wananchi wako huwezi kuwafananisha na wa Kenya na wa South Africa. Angalau wenzetu kuna mambo wanafanya huko, ndio maana watu wanakimbilia huko wasema majuu. Ukajifananisha nao wewe. Kwa kazi gani baba? Kwa kazi gani? Ya kupiga meza. Kazi ya ubunge ngumu. Kafungueni hata mgahawa kama kazi ngumu. Nayo ni kazi tu, ili wote tufanane, tuwe level moja.